Ukweli ni kwamba kwa taarifa tulionayo ni kwamba Tundu Lissu mpaka sasa hivi kuna asilimia 80 ya kuweza kutangazwa kuwa yeye ndo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani tukizungumzia kwa kamati ya wajumbe, ambapo yani vikapu vyote vimejaa nafasi na kura ambayo inatokana na Tundu Antipas Mughwai Lissu kuonekana kukubalika, na licha hata ya kuto kuangalia tu kapu ambazo zimejazwa kura nyingi kwa jina la Tundu Lissu, manake watu wengi walikuwa wameshaona mwamko, na hata kwa wale viongozi pamoja pia na wanachama, mwamko ulikuwa ni kwa makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu. Hivyo kwa sasa hivi ni kwamba inakamilishwa ratiba, lakini mpaka muda huu inajulikana, inafahamika tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka sasa hivi, na ni suala la muda tu kuweza kutawazwa na kuweza kuzungumziwa na kuanikwa hadharani ni Tundu Lissu, na ni swala ambalo nafikiri sasa hivi limeweza kuwa katika msimamo wake ndani ya uchaguzi huo mwaka 2025, ambapo upinzani unataka uweze kurejea kama ilivyokuwa kawaida, ambavyo wadau wanaona ni wakati, ni muda wa kuweza kufanya pia swala zima la makubaliano dhahiri shaili baina ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja na Tundu Lissu ni kwamba uendelee kuwepo ule umoja, amani, ushirikiano, lakini katika swala zima ni kuendeleza ile stability ya chama na kuhakikisha kabisa upinzani unaendelea tena kwa kasi na kuhakikisha pia mabadiliko yanaonekana, yani ifikie hatua ndani ya miaka 5 basi watu waone utofauti kwamba aliyekuwepo na aliyetoka manake ni vitu viwili tofauti, yani uweze kufahamu na kujua kabisa kwamba Tundu Lissu ameweza kufanya haya na haya na haya, na huko pia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ambayo aliyeshindwa kuyafanya, manake Tundu Lissu tunataka aweze kuendelea pale alipopacha mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Ila mpaka sasa nafikiri kila kitu kiko wazi, sio kwenye kamati ya wajumbe, lakini pia hata kwa wanachama tayari imeshaweza kujulikana kabisa kwamba Tundu Lissu ndo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo kutangazwa kuwa mwenyekiti rasmi kabisa ambaye atafanya mabadiliko na kuhakikisha kabisa kwamba anaweka chama kiweze kuwa katika mwamko, lakini pia na kiweze kuwa katika mabadiliko mema kabisa ambayo yameweza kujadiliwa katika swala zima la kuweza kunadi sera kwa kila kiongozi. Kila kiongozi ameweza kusikika na kila kiongozi ameweza kuzungumza yale anayoyaamini pindi atakapoweza kutangazwa kuwa yeye ndo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni nafasi pekee kabisa kwa ewe mwananchi, lakini pia na mdau mkubwa kabisa kuhusiana pia na huu uchaguzi unaoendelea ndani ya mwaka 2025 kwa mwezi huu wa kwanza, kwa nani atakayeweza kufaa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ila mpaka sasa hivi kila kitu kiko wazi na tayari mambo yameshaweza kuwa hadharani kabisa kwa Tundu Lissu kuweza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.